Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, naenda moja kwa moja kwenye update ya leo. Wimbo mpya wa Zuchu unaenda kwa jina la Mwambieni. Ni bonge moja la ngoma ambalo limetoka leo, ni official lyric video ambapo tunaona maneno yaliyoimbwa na Zuchu humo ndani. Sasa wimbo huu bwana, tunaona unapatikana katika akaunti ya YouTube ya Zuchu mwenyewe na ameweka leo, na tunaona kabisa ameweza kupata support kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo mambo yamezidi kuwa. Sasa Zuchu, ngoja niangalie hapa ina jumla ya viewers wangapi katika akaunti ya YouTube ambapo yeye mwenyewe hii Mwambieni bwana ni ngoma mpya ya Zuchu bwana. Sasa baada ya kuweka ni siku moja ina jumla ya viewers 367,000. Sasa ukiangalia vizuri katika haya maneno ni kwamba kuna madongo ambayo Zuchu anayapeleka kwa wale ambao wanahisi kwamba mali ya Diamond ni mali yao. Sasa yeye mwenyewe kupitia kurasa wake wa Insta, no, kupitia akaunti yake ya YouTube na kuweka kuhusiana na hiyo habari ni kwamba tunaona ameweza kuzungumza yafuatayo. Mimi nimejaribu kupata maneno baadhi ambayo tunaona kabisa kwamba haya kabisa ni kwamba anamwandikia mtu fulani. Sasa basi mimi nika screenshot baadhi ya maneno na utajua kabisa kwamba hapa kuna mtu ambaye anayetajwa. Sasa mmoja hii ya kwanza kaandika kwamba kaja omba nirudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia ameumisi utamu. Au sio bwana? Manake ameumisi utamu. Utamu gani huu bwana? Manake ni kwamba pengine Diamond amemisi utamu, labda pengine utamu wa Zuchu bwana. Mwingine andika kwamba kaacha kopa kalamba garasa, kaishiwa maskini mpeni taarifa za Beti Mkwasa mimi simkumbuki sini. Na usio maana yake kwamba kashalamba kopa, yaani kaacha kopa kalamba garasa. Usio kaishiwa maskini mpeni taarifa. Kwa maana yake ni kwamba huyu anayehisi kwamba Diamond amemteka basi ajue kabisa kwamba Diamond amelamba garasa. Na usio nakwambia mpeni taarifa kwamba taarifa za Beti Mkwasa mimi simkumbuki sini. Lakini nyingine akaandika kwamba he, mwambieni mali yake ishaliwa. Jamani, mali yake imeshaliwa. Yaani kama ni Tanasha, mali yake Diamond ameshaliwa. Apunguze kampeni, jimbo lishachukuliwa. Unajua mambo ya uchaguzi tena, mambo ya jimbo na nini, kidogo kuna upinzani wa hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo jimbo la Simba tayari lishachukuliwa bwana na Zuchu. Yaani mpeni taarifa kabisa kwamba jimbo lishachukuliwa. Afa akasema apunguze kampeni kabisa. Mali yake imeshaliwa. Haya, maneno mengine yanasema kwamba mbe alijojo mbe kaambulia patupu, mbe alijojo mbembe yuko chali chali, mbe alijojo mbe. Haya, mngesema alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa. Au sio? Kwamba alidhani labda pengine amemwadhiri pengine, lakini na alidhani pia amemkomoa. Au sio? Kwa hiyo kunaonekana kuna huyu mtu ambaye inaonekana kama alikuwa ni kama anamkomoa Zuchu. Sasa anasema kwamba Mungu kamshamlipa, au sio? Na Mungu ameweza kumpa msitiri, maana yake ameweza kumpoza moyo wake Zuchu na ukapoa. Hatari sana. Yani maana yake Diamond ameweza kupata msitiri, ameweza kumpa furaha huyu Zuchu. Haya, nani nyingine akaandika kwamba penzi kalijaza ndindindi, kanimwagia mwemwele mwemwele. Mwemwele ni nini jamani? Haya, kwamba penzi kalijaza ndindindi maana yake ni kwamba ni huba zito kwelikweli. Kwa hiyo Tanasha anaambiwa hapa kwamba huba ambalo linaendelea hapa ni zito kwelikweli. Mwingisema pole ya kwako kidingi wa kudandia ngendele ngedele, simu za usiku wa saa 6. Nikaishia hapo. Kwa hiyo manake inawezekana namba pole sana.
Anampa pole sana, anahisi kwamba Diamond pengine anaweza kumnasa. Simu saa 6 za usiku vipi? Hemu tulia bwana. Manake anasema kwamba anadandia. Sasa bwana, mimi nikajaribu kuingia kwenye peji ya Mama Dangote bwana, kuna maneno fulani hivi ya shombo kidogo ameandika. Ameandika bwana, Mama Dangote hataki masihara, hataki masihara kabisa. Kaandika hivi kwamba Zuchu anaanza mwaka wa 2022 kwa kututuma tukapeleke taarifa kuwa mali ya mtu ishaliwa, na akacheka. Akasema wewe unahisi ni mtu gani? Sitaki nikuhadithie, gusa linki mwenyewe, mwambieni download wimbo huu, akaweka hapo linki. Sasa Mama Dangote baada ya hivyo Zuchu akamuita mama. Mmoja anasema sema mama mkwe sio mama, usijibane bana. Haya, mwingine anasema kwamba mnataka mwenzetu aanze kujipendekeza sasa na wewe, lakini mali si ishaliwa. Haya, mwingine anasema kwamba mama mkwe wa Zuchu, amesema usikute kaambiwa Hamisa na Tanasha ishachukuliwa. Kwamba inawezekana unakuta labda pengine ameambiwa Tanasha pamoja na Hamisa kwamba mali ishachukuliwa. Amesema mbona umemsahau mwingine, si tulikubaliana maex ni watatu, Zari ni kiboko ya Insta. Mwingine anaandika kwamba maskini kawaimbia wake wenza. Kawaimbia wake wenza. Wake wenza ni akina nani? Hapa tunamtaja Tanasha, Hamisa na Zari. Mwingine anasema kwamba sipati picha Mama Dangote kubwa la maadui, huku Mama Kopa malkia wa mipasho pata kuwa hapatoshi. Kwamba hapo hapati picha kabisa. Mwingine anasema kwamba Zuchu wembe ule ule, hata Zari Tanasha wadedekezwa ila wembe ule ule. Kwamba inawezekana kabisa kwamba wembe ni ule ule. Mwingine anasema stupid weak person mind your own business, huko umejaa. Mwingine anasema matusi hii ndio ulifunzwa tangu uzaliwe. Haya, mwingine anasema haya. Mwingine anasema kwamba hey, hii familia Mungu ajalie iwe kweli, maana kama ni reality life show itakuwa fire Kopa family na Dangote family itakuwa ni hatari. Kwamba Kopa family maana yake ni familia ya Khadija Kopa pamoja na Dangote family. Mwingine anasema kwamba maskini anamwambia Zari huyu mama na mwana na wakubali sana. Haya, mwingine anasema kwamba kinajipendekeza kinamuita Mama Dangote mama chevu, Zari ndo kiboko ya dae shenzi, wanikera kujibebisha kama kishamba. Kwamba anamkera sana shabiki huyu, kwa hiyo anamuita Mama Dangote mama. Mwingine mwingine mali ya Simba imeshaliwa mama. Mwingine akaandika hapa Tanasha. Mwingine sema mama roho za jini mtu na nusu, ipo siku nitakuona nitafurahi sana. Mwingine anasema kwamba mtoto ana balaa sio mchezo, dadeki mwambieni mali yake ishaliwa. Haya, mwingine sema ila mtoto anahangaika huyu, kaa usitulege Diamond wetu maana tushamzoea mkorofi, usitufanyie akawa ndondocha. Mwingine anasema kwamba nice song. Haya, mwingine anasema kwamba yani hii ni ya kudownload kabisa. Mwingine anasema kwamba kwa Zari. Mwingine akaandika ugomvi huu, hii ni kiki. Kwa hiyo drop comment yako bwana, hakikisha una subscribe, share, like and comment.